إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رب العزة: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama inwani ya khutuba yetu ya leo, ridha nnas ghayatun la tudrak. Inwani ya khutuba yetu ya leo inasema ridha nnas, kuwaridhisha watu, ghayatun la tudrak, ni jambo lenye upeo mkubwa, hakuna mwanadamu yoyote anaweza kaimiliki. Sawfa uhadithukum an amrin yastahilu tahqiquhu, nitakuja kuelezea jambo ambalo ni gumu mno, mwanadamu hawezi kulihakikishia hilo jambo. Hunaka umurun la yumkin an tuhaqqaqa abadan ala ardhi alwaqi', kuna mambo ambayo ni mazito, ni magumu, mwanadamu hawezi akayahakikisha na kuyapatia katika mgongo wa ardhi wa kisasa. Al-insanu mahma balaghat quwwatuhu, mwanadamu vyovyote atakavyofanya nguvu yake ifike mahali anapotaka yeye, wa allat makanatuhu, na cheo chake au nafasi yake iwe kubwa itakavyokuwa kubwa, wartafaa sha'nahu, na utajo wake na heshima yake iwe itakavyokuwa, ipande itakavyopanda, wa qadruhu, na uwezo wake, wa mahma kathura maluhu, na vyovyote mali yake itakapokuwa inazidi na kuwa nyingi, lan yatamakkana abadan, mwanadamu huyo aelewe ya kwamba hatoweza min tahqiqi hadha al-amri almustahil, kuweza kulifanyia haki au kulitekeleza jambo hili la kuwaridhisha watu. Jambo la kuwaridhisha watu, ndugu zangu Waislamu, ni mustahili, ni jambo lisilowezekana kwamba ufanye yote utakayoyafanya, binadamu akuseme kwa uzuri, binadamu yule akuridhie. Kila binadamu ambaye utakayekutana naye kwamba atakuwa radhi na wewe, hilo jambo mwanadamu hatowahi kulipatia abadan.
Tuchukueni mfano mdogo wa haraka haraka. Katika majumba yetu tunaishi na wake zetu, tunawafanyia mangapi ambayo ya kuwafurahisha wao, edha paka kwa watoto wao, lakini itokee taksiri ndogo baina yako wewe na yeye, usikilize atakavyokwambia. Kuna kheri yani? Basi wewe ushai kunifa tangu nioe, ushainipa nini? Kitu gani ushai kunipa? Basi katika waume na wewe wajihisabu, watu wamiliki kadhaa, wewe waja kunionyesha jambo hili. Huyu ni waishi naye ndani ya nyumba, lau utakosana naye anakutamkia mambo kama yale, ni ishara kwamba kumridhisha pia ni jambo gumu. Hakuna anayejua yuwataka nini zaidi ya Allah. Idhan, kumridhisha mwanadamu ni jambo zito mno. Ahibati fillah, an yarda nnasa anka, jambo la kuwaridhisha watu ili unayoyatenda watu wayaridhie ni jambo zito. Lakini wa'lamu anna almuslima alhaq, lakini tambua kwamba muislamu wa kweli huwa alladhi yaltamisu illa ridha khaliqihi, ni yule ambaye afanyayo ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye lolote analolitenda katika mgongo wa ardhi ni kwa ajili ya kumridhisha Mola wake. Hana time ya kuangalia wanadamu wana comment vipi, wanadamu wanasemaje, wamependa hawajapenda. Yeye hamu yake ni kumridhisha Mola wake wa maulahu, wala yahtamu bimuraqabati nnas, wala hazingatii wanadamu wameridhika, wanadamu wanasemaje, wanadamu wanafuatilia vipi, bali bimuraqabati maulahu, anafuatilia jambo nililolifanya lina ikhlasi ndani yake, yuamuomba Allah jalla jalalu awe ni mwenye kumkubalia. Ahibati fillah, ridha nnas ghayatun la tudrak. Ni kwa sababu gani yuwafanya kumridhisha Mola wake akijua kwamba hata nkafanya nini wanadamu sitowahi kuwaridhisha. Ridha nnas la yudrikuha linsan, radhi za wanadamu kuzipata, mwanadamu kupata radhi za watu ni ngumu. Kalimatun qalaha Imamu Shafi'i rahimahullah, ridha nnasi ghayatun la tudrak. Maneno haya aliyasema Imamu Shafi kwamba radhi za watu ni ngumu kuzipata, aliposema idha sada'ta biqauli lhaq fa anta ghalidhun wa jasurun. Imamu Shafi anasema iwapo utashikamana na maneno ya haki, utashikamana na ukweli, basi elewa watu watasema fa anta ghalidhun wa jasurun. Huyu akishikamana na haki huwa na hasira, huyu huwajifanya na hasira sana, kwa vile anajua haki yeye. Wajasurun, na ujiona yeye ni jasiri sana. Hadha qaulu Imamu Shafi'i. Wa idha hafadhta ala samtik, na iwapo utaushika ulimi wako usinene lolote, fa anta muqtasirun muqtartis. Imamu Shafi anasema wa idha hafadhta ala samtik fa anta muqtartis, hakika yako wewe ni mjeuri wa maghrurun, Na hali ya kuwa wa maghrurun muqtartis wa maghrurun, unakuwa ni mwenye kuwa unajiona, unaghurika na unakuwa ni mjeuri. Yani Imamu Shafi analokusudia hapa ni kwamba unapojizuia usinene lolote, iwapo utakuwa ni wenye kuambia watu haki, kusimama na ukweli, watasema, na iwapo utaamua nyamaze na nafsi yangu nisiongee lolote, binadamu watasema kwamba huyo hujisikia sana na huyu ni mjeuri. Kwa sababu gani? Hujazungumza. Mughtartis, hakadha yakulu Imamu Shafii. Ahibati fillah, mwanadamu lolote utakalomfanyia kwake si kitu. Wa idha zurta kulla yaumin fa anta thaqilun wa malumun, na iwapo taamua niwe ni mwenye kuwatembelea kila siku jamaa zangu, rafiki zangu, ukawa umejitolea, umetenga muda wako wawazuru, kuwajulia hali, basi watarudi nyuma na kukusema huyu ni mzito kweli, je, kila siku utembelea watu. Wa malumun, na mwisho atakuja kulaumiwa, huyu aseka kwake shida iko wapi bwana? Atafuta kula, mbona kila siku atembelee watu? Hakadha al-insan. Wa idha qata'ta ziyaratahum fa anta alqati wa malumun aidan, na iwapo utafunga malija zako usitembelee yoyote, asema mimi sitomtembelea yoyote, taka kwangu tu, basi wao watakulaumu, watasema fa anta alqati, wewe ni mkataji nasaba, hupendi watu wewe, hupendi watu, hutembelei watu, na mwisho wake utalaumiwa. Huyo ndio mwanadamu. Ukimtembelea atasema, ukijizuia usimtembelee pia atasema. Wa idha adhharta lahum ni'ma, na iwapo tadhihirisha neema yako kwa wao, iwapo utadhihirisha neema, Allah amekupa neema yoyote unayojua miongoni mwa neema, hasaduka, watakusudu. Binadamu ndio walivyo. Mungu ankupa tugawanye basi na nyinyi mpate. Hajifanya sana huyu, wewe ndio uliyepewa peke yako, tutakuona sasa. Kazini utafutwa, utateta na watu, mambo yatakuharibikia. Kwa sababu gani? Adhharta lahum ni'ma, umewadhihirisha kile chako kidogo ulichopewa na Mungu, kwamba kila mwezi basi chukueni ration na nyinyi mjihifadhi, jamaa zangu. Mwisho watarudi, hujifanya sana huyu, kila mwisho wa mwezi tuletea tu mchele hapo, naona tuanja sana sisi. Hakadha al-insan. Wa idha akhfaitaha anhum, na iwapo utaficha neema yako, basi wasikuone kwamba Allah amekubariki. Lamuka, watakulaumu, fulani ampewa lakini akamaskini maskini bwana. Sasa ambao sisi hatukupewa tufanyeje? Hana gari lakini upanda tukutuku, eh? Si tuna shida lakini utuomba sisi. Maskini wajizuia usipate kuhusudiwa, lakini hivyo hivyo watakulaumu. Na iwapo tadhihirisha kile kitu ambacho unacho Allah alichokupa, wanakuhusudu. Hakadha al-insan, mwanadamu hivyo ndio alivyo. Ndio maana tukasema ridha nnas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu, jambo la kuwaridhisha watu lina upeo mkubwa, hakuna yeyote anaweza limiliki jambo kama hilo. Imamu Shafi anasema dhahiktu faqalu ala tabtasim, nilicheka wakasema wewe huwezi jizuia na kelele zako za kucheka, so tabasam tu.
Tabasamu, kucheka. Waislamu, kuna watu ukereka na kucheka kwako, unapocheka yeye anaona nkelele. Ye siku zote ataka kuone abusul wajh, yani wewe umekunja sura, akuulize una nini? Hiyo ndio furaha yake. Na akasema bakaitu faqalu ala tabtasim, basi nimelia, mkasema kwa nini nisitabasamu? Haya, nimelia, wakaniambia kwa nini basi usicheke? Mwanadamu wataka nini? Mwanadamu wataka nini? Walia, wanakwambia kwa nini usicheke? Nimecheka, wakaniambia kwa nini usismaili badala ya kucheka. Hakadha al-insan ahibati fillah. Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Ibn Hazmi anasema man arada an yuslama min adha nnas kulla nnas fahuwa majnun, yoyote atakayetaka kusalimika kutokana na madhila ya wanadamu, wanadamu wote, basi huyo ni mwenda wazimu, huyo ni mwenda wazimu. Kisha akasema limadha, kwa nini atakayetaka kusalimika na maudhi ya wanadamu, tena wanadamu wote ni mwenda wazimu? Huyu bwana anasema lianna nnasa lahumul hawa, kwa sababu ya wanadamu wana matamanio. Wanadamu wote, binadamu anayemuona ana matamanio yake. Una ndugu yako, una dada yako, una baba yako, una mama yako, una ammi yako, kila mmoja ana matamanio yake. Mama hawezi fanana na baba, baba hawezi fanana na mama, kila mmoja ana matamanio yake. Lakini anasema wa ahwa nnas mukhtalifatun, na matamanio yao ni tofauti. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani, amma ba'd. Ahibati fillah, Imam bin Hazmi anasema matamanio ya watu yako tofauti, kila mwanadamu ana matamanio yake, lakini matamanio ya hao wanadamu yako tofauti. Kila mmoja anakuwazia anavyojua yeye. Ukionekana na kheri, kuna mwenye ambaye atasema masha Allah, na ukionekana na mwingine na kheri ile ataumia ndani ya nafsi yake, mbona yeye, mbona si mimi, mbona yule, mbona si sisi, mbona ni mtoto wa fulani, mbona si wangu, mbona ni mke wake yule, mbona si mke wangu. Mwanadamu yuko hivi. Wasema watabaihim mukhtalifatun, na tabia zao ziko tofauti, kila mmoja na tabia yake, na tabia yangu na tabia yako. Ndivyo Allah jalla jalalu alivyosema, qala ta'ala walau ittabaa alhaqa ahwaihim walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihinna, lau mbingu na hii ardhi ingekuwa inafata matamanio ya wanadamu, basi mbingu na ardhi yake vingeharibika na vilivyomo ndani yake. Leo wewe hutaki kuingia usiku, Mwingine anataka jua lizame ndio apate kulala. Lau mbingu na ardhi zingekuwa zinafata matamanio ya watu, basi vilivyomo vyote vingekuwa vimeharibika. Kuna yule ambaye hataki nyasi zimee, kuna yule ambaye anataka nyasi zimee, kuna yule ambaye anataka jua litoke, kuna ambaye hataki jua litoke. Ndo Allah akasema, walau ittabaa alhaq ahwaahum, lau haki hii haki ingekuwa inafata matamanio ya wanadamu, lafasadati samawati wal ard wama fihinna, mbingu na ardhi vingeharibika na vilivyoko ndani yake. Huyu ndio mwanadamu, huyu ndio mwanadamu unayemuona, unayepishana naye, unayesalimiana naye. Ndio Mwenyezi Mungu akaficha yaliyoko ndani ya vifua. Laiti angekuwa amedhihirisha, tungekimbiana, wallahi tungekimbiana. Ndio wanachuoni wakasema, usipende kutoa aibu ya mwenzako hali ya kuwa unazo zako nyingi Allah amezistiri. Maonaje lao tungekuwa twafanya dhambi, wazini, waiba, wasengenya, kisha Allah anakuwekea alama fulani hapa kwenye uso wako, unapotembea kila mmoja anajua huyu kafanya jambo fulani. Lakini birahmatihi satarana, kwa rahma zake ametustiri, yeye ndiye anayejua. Kwa hivyo mwanadamu, ewe Muislamu, usiwe na ujasiri wa kutoa aibu za mwenzako. Huo ni mfano natoa tu. Ahibati fillah, wa hadha huwa darbu al-anbiya, na hii ilikuwa ni njia ya mitume. Sa'u fi irdai llah, walikuwa wanatembea katika njia ya kumridhisha Allah, baidan an irdai nnas, na walikuwa kwa mbali na kuwaridhisha watu. Mitume wote waliotumilizwa na Allah, kazi yao ilikuwa ni kufanya kazi na kumridhisha Allah jalla jalalu, bali hawakuwa tayari kuwaridhisha watu. Mitume walikuwa hivyo. Anasema Allah jalla jalalu, lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Wapigiwa mfano wale masahaba waliotolewa Madina, waliotolewa Makka afwan, kwa udhalilifu, wakaacha mali zao, wakaacha nyumba zao, wakatolewa, wakahamishwa Makka, wanatolewa katika mji wao, lakini yote walioacha kwa sababu gani? Yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana, wanataka fadla na wanataka kuridhiwa mbele ya Allah jalla jalalu. Leo wewe waambiwa acha boma lako, acha mke wako, acha mali yako, utakubali? Huwezi kubali, uko tayari umwage damu, lakini wale waliacha kwa sababu ya Allah jalla jalalu. Idhan tunalolipata hapa kwamba mwanadamu afanye atakayoyafanya kwa ajili ya kumridhisha Allah jalla jalalu. Ahibati fillah, is'a fi ridha Allah, kimbilia au tembea katika njia ya kumridhisha Allah jalla jalalu. Wa in sakita anka nnas, hata kama watu watakukasirikia, lakini shika njia ya kumwelekea Allah ni umridhishe, wakukasirikie wote, lakini mahma unajua kwamba unatafuta radhi za Allah, basi shikamana na hiyo njia. Fa inna Allah sayarda anka, hakika ya Allah jalla jalalu atakuridhia. Wa sayarda anka nnas, na watu watakuridhia vile vile. Walaysa bisharti, na sio lazima wala siyo sharti an yardha aljamii, Sio lazima watu wote wakuridhie. Wale wadogo utakaowapata basi shukuru. Na siku zote man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, yeyote atakayekuwa ni mnyenyekevu kwa ajili ya Allah basi Allah atamwinua, na yeyote atakayetaka ukubwa kwa kuutafuta kwa mabavu basi Allah atamdhalilisha, tamweka chini pole pole. Afadhali umridhishe Allah jalla jalalu, Allah mwenyewe atakupa ngazi pole pole. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuanza kuchunga mbuzi za Quraysh, za Makuraishi wa Makka, ili apate pesa kidogo aweze kujikimu maisha yake, na hakuja kuwa mtu ambaye Allah jalla jalalu amemfutia madhambi yake aliyoyatanguliza na yale yanayokuja. Huyo ndiye Allah anamnyanyua mtakaye. Ya ahibati fillah, man iltamasa ridha Allah, man iltamasa ridha nnas fi sakhati llah, yeyote atakayetafuta radhi za watu kwa ajili ya kumkasirisha Allah, sakhata Allahu alayhi, askhata Allahu alayhi, afwan, yeyote atakayetaka kutafuta radhi za wanadamu katika kumridhisha, katika kumkosea Allah, basi Allah jalla jalalu askhata Allah alayhi, basi Allah jalla jalalu atamkasirikia. Tutafuteni radhi za Allah. Qala Ibn Muflih fi al-Adab, anasema huyu mwanachuoni, wama ahadun min alsini nnasi saliman, hakuna yoyote, hakuna mmoja wetu ambaye atakayesalimika kutokamana na ndimi za watu. Watu watakusema, watu watakuongelea, watu watakupakizia mambo ambayo huna. Hakuna atakayesalimika. Walau annahu dhalika an-nabiyyu al-mutahharu, hata yule mtume mnayemsoma katika vitabu sallallahu alayhi wasallam alitukanwa kwamba ni sahir wa huwa wa annahu majnun, alitukanwa kwamba ni mwenda wazimu na ni mchawi. Yule mtume ambaye mnamjua aliyetukuzwa na Allah jalla jalalu. Ikiwa mtume hakusalimika, faman nahnu, sisi nkina nani? Waqala ta'ala wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yardah in kanu mu'minin. Allah anasema wallahu wa rasuluhu ahaqqun an yurduhu in kanu mu'minin. Allah na mtume wake wao ndio waliokuwa na haki zaidi ya kuridhiwa. Tafuta radhi za Allah ili Allah akuridhie, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Isa fi ridha Allah, kimbilia radhi za Allah jalla jalalu, wala takhsha min ahadin, wala takhsha min ahadin, wala usiogope yoyote. Ya ahibati fillah, isa fi ridha Allah, kimbilia tafuta radhi za Allah jalla jalalu, fa innaka lan taslama min alsinati nnasi mahma faalt, hakika yako wewe hutowahi salimika na maneno ya watu na ndimi za watu, fanya utakavyofanya. Qala Musa lirabbihi, alimwambia Musa kumwambia Mola wake, ya Rab jannibni min alsinati nnasi, ewe Mola wangu Niepushe mimi, nilinde mimi na ndimi za watu. Faqala Allahu li Musa, akamwambia Allah kumwambia Musa, kaifa asna'u laka shay'an lam asna'uhu li nafsi, vipi nitakufanyia jambo, vipi nitakutendea jambo ewe Musa ambalo mimi mwenyewe Mola wa viumbe, Mola wa ulimwengu sikuwahi kujifanyia. Musa alayhi salam anamuomba Allah amlinde, watu wasimseme, watu wasimzungumzie. Musa alayhi salam, Allah akamjibu, nitakufanyiaje jambo ambalo mimi Mola wa ulimwengu sikuweza kujifanyia? Allah jalla jalalu, siku iliyopita nyuma aliambiwa kwamba ana mwana, waqalu ittakhadha rahmanu walada. Allah jalla jalalu alipewa ila kwa kuwa alipata mwana. Wewe hutaki leo kuambiwa kwamba una jambo fulani, kutiwa maneno, kutiwa dosari. Wallahi, mwanadamu ni mzito. Mwanadamu kumridhisha, unamsaidia mwanadamu kwa kuwa umemweka karibu ndugu yako, rafiki yako, lakini unapokuwa na jambo lako asikusapoti, bali akuondokea akamsapoti mwingine, na labda hata chumvi hajawahi muomba, lakini mimi nayemsaidia kila siku anaweza akaniruka mlango na kaenda kwa mwingine. Huyo ndio mwanadamu. Kwa sababu gani? Akikupa wewe utafaidika, wewe mwanzo unazo, mimi nikupe kazi gani? Utashiba lini? Huyo ndio mwanadamu. Ahibati fillah, ma salima rabbul izza wal jalali min alsinati nnas, Allah jalla jalalu hakusalimika na maneno ya watu. Allah aliyetukuka na ufalme wake, maneno ya watu hayakumpita. Faqala rabbul izza, akasema Allah jalla jalalu, faqalat alyahud anillah, Mayahudi walisema kumzungumzia Allah, qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mola wenu ni fakiri, Mola wenu hana lolote. Mwanzo ilivyoteremka ile aya, wa aqridu llaha qardan hasana, mkopesheni Allah mkopo uliokuwa mzuri. Mayahudi walisema, angalia Muhammad, Mola wako ni fakiri, inna Allaha faqirun, hakika ya Allah ni fakiri, wa nahnu aghniya, na sisi Mayahudi sisi ndio wenye senti, sisi ndio wenye pesa. Huyo ndio Allah, tajiri wa matajiri, ampa mtakaye, amnyima mtakaye, ampandisha mtakaye, anamshusha mtakaye. Huyo ndiye Allah. Leo twataka kuridhiwa na watu. Leo mtu anakosa kazi, anaweka vichuzi, eti nenda ground kasikilize maoni ya watu wanasemaje kunihusu mimi. Anayempinga labda ukiwa anabuliwa labda. Ahibati fillah, ridha nnas ghayatun la tudrak. Elewa ya kwamba kumridhisha mwanadamu ni jambo lilokuwa na upeo mkubwa. Nenda mashariki, nenda magharibi, hutowahi kuwaridhisha wanadamu. Nafunga hutuba yangu kwa neno la kuweka bayana kwa wale misingi midogo inayoinuka. Nimesema ridha nnas ghayatun la tudrak, sijasema kwamba ridha alwalidaini ghayatun la tudrak. Sijasema kwamba radhi za wazazi, sijasema kwamba radhi za wazazi kuzidiriki ni ngumu, sijasema hivyo. Akili yako isikutume kwamba wazazi ni watu Wazazi wako ni wazazi wako tu, hakuna mzazi anaweza akakutupa, hakuna mzazi anaweza akakufanya ubaya. Mzazi wako mfanyie wema na wala usimfananishe na watu wengine. Al-ab yakun ab wal um sayabqa umman, mama atabaki mama na baba atabaki baba, hata kama na mke wa pili, hata awe na wake watatu, hata awe na wake wanne, ni khiari yake, si khiari yako. Mfanyie wema na wala usimfananishe na watu wengine. Akiondoka hutopata mwingine.